Osama. Niaje ni juu ya form tunawapangia ukitokwa izea wendo najisimamia nikitoka wepotea nikiomoka na enea mtamu kama.
Yo, yo, watu wangu wa nguvu, nakwambia this time round. Watu wengi wameniuliza kwani nilipotelea wapi, nimeacha V? Hapana, sijaacha V, bado tunapiga show hapa na pale. This time round manager alikuwa amenituma place, but I'm back. Nakwambia this time round tuko ndani ya show Fagilia TV. Usije kusahau kusubscribe, like, share and comment, watu wangu wa nguvu. This time round nimewaletea msanii ambaye bila shaka ana kitakambi, ni wakati ameanza kujiingiza katika usanii na bila shaka anafanya mambo ambazo zinabobea zaidi zaidi ndani ya usanii. Je, ako na mambo yepi ambaye bila shaka leo hii ameweza kutuletea? Mambo ni mengi. Ungana nami kutoka mwanzo hadi mwisho, usije kupitwa na kitu chochote ndani ya show. Kwanza kabisa ningependa uweze kutuambia kama vile unaona hivi, huyu ndio msanii wetu wa leo. Kwanza tuambie majina yake kamili, kisha twende moja kwa moja kwa story yake. Naam.
Sure, jina yangu mi naitwa Osama, hiyo ndio jina ya usanii.
We ngoja, unaitwa Osama? Aya, we.
Manze jo naitwa Osama.
Osama.
Unaita lakini in Ohsummer, unaona?
Aha. Aha.
So lakini jina yangu kamili ni Stanley, Stanley Ng'ang'a, hivyo ndio watu wananijua mtaa ama Stano ukitaka.
Aha. Aha. Aha.
So mi I'm an artist, upcoming rapper actually.
Aha. Aha.
Ninafanya rap, local rap na bado ninafanya secular music, unaona?
Aha. Oh, unafanya rap na secular music. Hayo yote tutakuja utatuguzia kwa undani zaidi tukuje kuelewa namna gani. Umesema unaitwa Osama. Osama umesema ni jina yako ya usanii.
Naam.
Naam. Aha, ulianzaje, ulijiingizaje kubobea katika usanii? Ulianzaje?
Actually nilianza kufanya hii mziki kutoka nikiwa high school.
Aha.
Nilipata interest yangu nikiwa high school mara yangu ya kwanza.
Naam.
Alafu baadaye ndio after high school then nilikuja college ndio nikaona ni come ni do further, unaona?
Naam. Ukweli.
Sasa tuseme kama 3 years ago, which was tuseme 2019, ndio nilirecord my first song.
2019. Oh, your first song ulirecord 2019.
Inaitwa Omosh Freestyle.
Oh, Omosh freestyle, ah?
Obviously as a rapper, eh?
Okay, kabla tukuambie utupigie mistari ya Omosh na kuambia juu unajua hiyo uko nayo na kuambia. Tuambie ni nini ilikusukumia ufanye music ama ni nini hiyo uliona ukifanya music itabadilisha jamii?
Actually what happened is niliona sahi the music industry kuna watu wanabobea na ninaona wanahitaji some little bit of competition so that tunainuana kaa vijana, unaona?
Ukweli.
So nikaona watu kama my age mates wanafanya music na wana blow up, mbona mimi, kwani ni kesho?
Aha. Aha, kwani ni kesho. Ukajua kwani ni kesho ukaanza kupiga muziki.
Manze.
Naam, ulianza ukiwa high school kidato gani hasa?
From 2 actually, hata watu wanajua Mumbuni High School.
Ngoja, ngoja, ulianza ku form 2. Unajua nakumbuka tukiwa high school form 2 vile kulikuanga wewe. So unajua form 2 ndio unaanzanga kuvuta kishada, unaanza kuharibika. Si kila mtu. Wewe uliona uanze form 2 muziki ni kwa sababu ulianza kuanguka ama?
Hapana. Ni venye tunaweza sema honestly ni venye unaona interest, unaona unapata tu mtu wa yani mziki inakuvutia, unaona unarada hata wewe kama venye saa hii wewe unafanya hii kazi yako ni venye ulivutiwa, probably hata ukiwa class 6 hauko unaanguka, lakini bado ulikuwa una feel hiyo kitu inakuja kabisa.
Naam. Naam, ukweli. Naam. Ukweli. Aha. Ni ukweli. Ah. Naam.
Sasa ndio maana nikaamua nijaribu kiasi kiasi nione kama naweza maliza hii kitu.
Naam, anaitwa Mr. Osama, Mr. Osama ndani ya Fagilia TV na unatazamwa na Eastern Central Africa nakwambia. Usije kusahau kusubscribe, like, share and comment. Umake sure umefinya notification button bila shaka ili uweze kupatwa na kila uhondo inayokuja hapa ndani ya Fagilia TV. Mr. Osama, umesema umeimba nyimbo ngapi?
Kweli tu. Niko na ngoma tatu sasa.
Nataka hiyo ya kwanza, kuna yenye umenitajia ya kwanza, na tunataka kusikia pale na watazamaji. Watazamaji wangu najua hapa hivi wanaongoja kusikia vile unateremsha mistari.
Kweli.
Usituangushe.
Nitafanya freestyle kwanza kwa sababu sina hiyo ngoma juu probably Sina hiyo mziki hapa niwachezee poa kama ingekuwa, lakini wacha nichape kitu naweza.
Aha. Naam. Naam. Basi piga freestyle, twende. Naam.
Skiza na wakimbiza tactics kama Julius Caesar, wanaona giza, utadhani mi ni wizard day, so stan kama Hitler, utajuaje mi ni leader? Na mashada naivisha ziukuja na mazipa na machains, unajua ni goro mangeusi ni itaroro ukohoni lamba lolo nina lead on the follow two geek no shallow nasty Alejandro natoa hits kama Marshmallow sports car then it's probably yellow music gisha na meno little msumeno vetula kafreno hatuhitaji ngash for neno dokombosho kimangoto upigwe mboto foto moto vemi ung'ara nikan meshinda loto sama unaweza chapa hii kitu.
Eh. Wa. Venye mi ung'ara. Unataka tushindane? Vile mi ung'ara ni kama shinda loto.
Aha. Truly bro.
Noma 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 sana.
Truly bro.
Osama, umeamua kutulepua leo na hits kali kali.
Yeah. Exactly. Sasa wananiita Osama kwa sababu ninalipwa hii industry, nimekaa mkulipwa hii industry, unafeel?
Aha.
Nimekaa mkulipwa hii stuff, nataka kucheki vile tunaweza take it to the next level, you feel me?
Aha. Oh, naam, ni ukweli. Naam, kama we naona we ni msanii mdogo, ni kuna msanii mgani amekumotivate ndo ukaweza kufika mahali hapo?
True. Ah, Nyashinski.
Nyashinski, unajua ngoma ya Nyashinski? Gani?
Oh no, niko serious.
Oh. Nilikuwa nataka uniambie ati Nyashinski ndio passion yako, ndio artist ambayo passion yake, okay.
Yeah.
Lakini unashindwa ngoma zake. Nimeona unaelewa.
Truly.
So kulihapenaje ukasema Nyashinski nikiweza, yani Nyashinski yani, eh?
Kenya iko ni ati mi napenda vibe yake, yani ako na very nice music.
Aha.
Napenda pia reggae, napenda ruti, yani there's no type of music that I can't listen to as long as it's good to the ear, unaona?
Aha. Now.
As an artist lazima ujue ku pick out the nice music.
Okay. Yeah. Naam. Nimeona ngoma zako ni kama genge, like genge.
Not really. Oh yeah, local, yeah.
No, Ni genge. Ni local.
Yeah.
Okay, like mbona sio Okonkwo? Ukasema Nyashinski. Why is not Okonkwo?
Ah, pia Okonkwo ako na ngoma kali.
Na vile yeye ndio master wa nini wa genge.
Okay, kila mtu anafanya tu mboka yake yani.
Oh, yani huyo ndio alikufurahisha.
Yeah.
Na mtazamaji, huyu ni Osama ndani ndani ya show. Ukumbuke hapa ni Fagilia TV ambao tunakuletea wasanii ambao ni chipukizi na bila shaka wanafanya mambo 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 kali. Usije kusahau kusubscribe, like, share and comment. Make sure ume turn on notification. Bila shaka usije ukapitwa na chochote ambacho unaletewa ndani ndani ya Fagilia TV. Naam. Kama kabla kwanza utuambie wimbo wako wa pili ambao umeweza kufanya, ningependa uweze kutuambia changamoto ambazo unapitia kama msanii.
Kenye napitia kama msanii ni hiyo shida ya kutry
Aha.
kufocus on two things at the same time, unaona, especially kama mimi bado mi ni student, sijamada chuo, unaona, na bado nataka kutoa vida, inakuwa tricky sana manze ku master the two.
Naam. Aha, ni ukweli. Naam.
So ndio maana na try pia kujaribu pia ni try at least nifanye one thing at a time, alafu baadaye probably music naweza ifanya seriously cause ukiongea sana saa zingine
Nakwambia wawa. So challenge ya kwanza ni ile kusoma na kuandika nyimbo. Unapata hapo kuna changamoto. Je, na hali ya kifedha?
pia shida ya do kabisa. Yani ni venye tu huwezi shinda umelia shida zako bro.
Ukweli.
Manze, yani tu unachangamka tu venye iko.
Nakwambia kazi ni kujituma.
Manze.
Alafu kuna wimbo wako wa pili ambao bila shaka umeweza kuimba. Uliimba mwaka gani ukiwa kidato cha?
Nilifanya hii music ingine. Actually zote nimezirelease this year, the audios.
Aha. Naam.
Niliweza nilizifanya before kuziandika, lakini nikazirecord baadaye.
Naam. Aha.
So nilizirelease this year, ziko Tuseme 2 months old right now. Ya kwanza inaitwa Mosh Freestyle, ya pili inaitwa Kanambo, ya tatu inaitwa Tujinice. Tujinice ni gengeton, ni moto mbaya bro.
Nice. Nakwambia Kanambo, umesema ya pili ni Kanambo.
Kanambo, nasikia wananiita Rambo, ama ukipenda Kanambo. Mimi sikongi na mambo, we follow to your handle straight up, wanajua mi uzoza, kanikapeni lazima chokoza, kwa hii game nimeoza, jua lazima kuosa, yeah.
Kwa hii game nime jua lazima.
Oza, jua lazima kuosa bro.
Oh, nakwambia ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni Osama ndani ya Fagilia TV mtazamaji. Nakwambia si bure anaitwa Osama.
Nalipua.
Vitu zake zinalipua, ni moto ndani ya show.
Truly.
Nakwambia. Kisha wimbo wa tatu, kabla tuende kwa wimbo wa tatu, umesema msanii ambaye bila shaka na okay, passion yenye huo unamwangalia ni kio chako, kwa example ni Nyashinski, na ukaniambia si Okonkwo.
Siko ubaya.
What's aha.
Usini get wrong bro.
Ndio nakuelewa. Unajua lazima kila mtu akuwe na ile yeah, obvious.
Contrast. Thank you.
Obvious, unaweza kuwa unapenda wote lakini huyo ako na kitu unique sana.
Exactly.
Naam. Kutoka ukue mtoto mpaka sasa unafanya industry, uko umeingia kwa industry, unaona mziki inalipa ama mziki nimekuwa tu ni kitu ya kupoteza muda?
Kenye ninaona ni ati I think kila mtu ako na time yake. I think tu ukiput in the work bado lazima tu God atakuonekenia, unaona?
Lazima ije. Nakwambia.
Hakuna kitu inakuaga bure, hata kama una uget do saa hiyo upige show.
Naam. Naam, naam. Aha.
Dreams are valid, hivyo tu ndio naweza sema.
Manze. Dreams are valid kutoka kwake Osama ndani ya show. Tukimalizia, ningependa uweze kutuambia kabla utuimbie wimbo wako, najua hiyo ya tatu inalepua mbaya.
Kweli bro.
Kwanza ujue hii ni show tena unatazama Eastern Central Africa, so kila mtu atakutazama na anaongoja kusikia hiyo wimbo wa mwisho yenye umeweza kudrop very soon. So ningependa uweze kutuambia wewe kama msanii ungependaje kuambia wale ambao wanakutazama pale nje wanasema mimi ninaweza taka kuwa kama huyo msanii pale amefika vile anaandika mistari yake. Naam.
Naweza waambia aje, honestly kuwa msanii inataka a lot of courage, unaona?
Naam.
Lazima ujue kujiaminia, so ile siku yenye utawahi andika ngoma yako usijidoubt. Put it out there, lazima kuna msee ata vibe na ngoma yako. So kila kama wewe unasikia tu msanii na we usanii na kuita, jua ujue wasanii wanakuwaga very unique juu ni art, unaona?
Ukweli.
Kutengeneza art si rahisi, so it's creating a new thing na there is backlashes and backlashes, lakini baadaye na come through, so lazima ujiaminie, hivyo ndo naweza kuambia manze.
Naam. Aha. Ukweli. Usikufe moyo, jiaminie.
Tena. True.
Naam, wimbo wako wa mwisho umesema ni ngoma tatu.
Tujinice.
Tujinice. Basi tupe mistari.
Inaenda ni aje ni JFM tumewapangia, ukitokwa izea wendo najisimamia, nikitoka wepotea, nikiomoka na enea, mtamu kama delemea, miaka mingi na ujemea, industry haiko fair, probably cause mi niko rare, siwezi jicompare, juu wananiegemea, either way mkihate I'll be a millionaire, yes I'm proud but my mama told me how to share.
Hey.
Inaenda hivi chorus.
Aha.
Form imeshika wacha to denies, to denies, ka uko na light leta tuzilai, tuzilai, wacha maringo chorea kujidai, kujidai, ngeos ako peng ameiva yani amevai. Form imeshika wacha to denies, to denies, ka uko na light leta tuzilai, tuzilai, wacha maringo chorea kujidai, kujidai, ngeos ako peng ameiva yani amevai.
Hey, nakwambia. Nakwambia mtazamaji, Osama leo umeamua kutulepua hapa hivi.
Manze.
Nakwambia huyu ni Osama kweli, nakwambia. Vitu zake anafanya moto moto.
Straight up fire.
Atu.
Kutoka 237, nina represent Theka Theka by the way.
Aha. Aha.
254 in the largest, alafu to the whole world ama aje.
Aha. Manze nakwambia. Tuambie unapatikana wapi?
Unaweza nipata Theka, unaweza nipata pia on my Instagram handle, unaweza nipata on YouTube at OH space SUMMER, hiyo ni Osama.
Aha. Aha.
Ukienda IG unapata it's Osama Same to Twitter, it's Osama, na Facebook Osama. Alafu unanidungia namba kwa hiyo simu yenye hapo.
Nakwambia we are glad manze kuwava Osama ndani ya show. Nakwambia bila shaka tukienda kumalizia, usije kusahau kusubscribe, like, share and comment. Make notification button on, kisha to make sure hautawahi pitwa na msanii yeyote ambaye tunaleta hapa ndani ya show. Tukiwa na Osama, tungependa basi kuambia kila laheri. Tumeenda kusama.
Kweli, tunaenda kulipua.
Kulepua
Kweli bro, tunaenda kulipua.
manze, noma sana.